Iran imetangaza kuwa imejumuisha mji wa Tel Aviv katika orodha ya maeneo itakayoyashambulia iwapo itashambuliwa na Marekani au washirika wake, ikionya kuwa itajibu kwa haraka kwa shambulio lisilo na kifani. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya Tehran, Washington na Israeli ukiendelea kuongezeka. Onyo hilo limetolewa na mshauri mkuu wa kiongozi wa juu wa Iran, Ali Shamkhani, ambaye alisema kuwa shambulio lolote la kijeshi la Marekani litachukuliwa kama tangazo la kivita. Alisisitiza kuwa dhana ya shambulio dogo haipo na kwamba Iran italenga mshambuliaji ambaye ni Marekani pamoja na mji wa Tel Aviv. Jeshi la Iran na walinzi wa mapinduzi pia wamesema wako tayari kwa hali zote za kivita. Msemaji wa walinzi wa mapinduzi Ali Mohamed Naini alionya kuwa uzoefu wa vita vya awali umeonyesha kushindwa kijeshi dhidi ya Irani, akisisitiza kuwa majeshi ya Irani ndiyo yataamua mwisho wa mapambano. Wakati huo huo, Marekani imeongeza kwa kiasi kikubwa uwepo wake wa kijeshi Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na kupeleka meli kubwa ya kivita ikiongozwa na manuari ya kubeba ndege ya Abraham Lincoln. Hatua hiyo imechochea hofu ya uwezekano wa shambulio la mapema kutoka Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Irani kwamba muda unakwisha kujadili makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia kufuatia ongezeko la vikosi vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Ghuba. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema serikali ya Iran iko dhaifu kuliko wakati mwingine wote na huenda ikakabiliwa na maandamano mapya ya wananchi, huku akibainisha kuwa haijulikani ni nani atachukua nafasi ya kiongozi wa juu iwapo angeondolewa madarakani. Kwa upande wake, Iran imekanusha madai ya udhaifu wa ndani ikieleza kuwa maandamano ya hivi karibuni ni njama za kigeni. Serikali ya Tehran imesisitiza kuwa itatetea mamlaka, uhuru na mfumo wake kwa nguvu zote endapo itakabiliwa na shambulio lolote la kijeshi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.